Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa tuna taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, na bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, sijui kuanza kuzitafuta mahala kwingine. Zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, anaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na tukaanza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Simba? Hapa nazungumzia mabingwa mara 4 kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara na pamoja mabingwa wa kombe la FA mara 2 mfululizo wakiweza kutoa kombe hilo, na pia unazungumzia washindani katika nafasi ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika ambao waliweza kuishia wekundu wa Msimbazi, japokuwa wenyewe wanasema kwamba walitoka kibabe na sio kinyonge. Sasa unafahamu hayo ndio mafanikio ambayo waliweza kupata wekundu wa Msimbazi msimu uliopita, msimu 2020-21. Sasa msimu unaoanza, maboresho ya kikosi yameanza kufanyika na tayari yanaelekea mwishoni. Unaambiwa kama 90% hivi tayari kila kitu kimeshaweza kukamilika kwa ajili ya kuweza kujiandaa na msimu ambao unaanza wa 2021-22, ligi kuu Tanzania bara, kombe la FA pamoja na klabu bingwa barani Afrika. Vikosi viko tayari. Sasa unaambiwa wekundu wa Msimbazi sasa hivi maboresho ambayo wameweza kuyafanya kwenye kikosi ni kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Unafahamu kwamba wameuza wachezaji, kwa hiyo kinachotokea sasa hivi wanaziba yale mapengo ambapo wale wachezaji wameweza kuondoka. Unaambiwa kwamba ni Luis Jose Miquissone, Clatous Chota Chama, na sasa hivi unaambiwa kwamba kwa taarifa za chini chini bado hazina uhakika, lakini kuhusiana na Chris Mutshimba Mugalu ambaye inadaiwa kwamba ameonekana katika viwanja vya Farabati, hii ni klabu ya kule nchini Morocco, akionekana anafanya mazoezi na timu hiyo. Sasa haijajulikana kama dili hilo tayari limeshakamilika. Wekundu wa Msimbazi wanasubiri kuweza kumuaga ama itakuwaje, tusubiri. Sasa usajili mwingine sasa hivi nazungumzia kuhusiana na Daniel Iliuta Popa. Huyu jamaa ni raia wa Romania, ni moja kati ya washambuliaji hatari kabisa, washambuliaji wa kati ambao wanatoka kule nchini Romania, na wekundu wa Msimbazi tayari unaambiwa kwamba imeshafikia makubaliano ya kuweza kumsajili mshambuliaji huyo kwa ajili ya kuja kuziba pengo la Chris Mutshimba Mugalu ambaye unaambiwa kwamba tayari ameshakula saini pale nchini Morocco, ila tu bado taarifa hazijathibitishwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi. Sasa unaambiwa amekuja kuchukua nafasi ya mshambuliaji Chris Mutshimba Mugalu, na unaambiwa kwamba huyu jamaa Popa katika msimu uliopita alifanikiwa kufunga mabao 8 na kutoa assist 3 katika michezo 38 kwenye mashindano ya huko kwao Romania. Kwa hiyo ni moja kati ya wafungaji ambao wanadaiwa kwamba wekundu wa Msimbazi kupitia CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez kumlazim ameweza kuthibitisha kweli wamemsajili mchezaji huyo. Unaambiwa kama amepita klabu ya Kaizer Chiefs na Amazulu ya Afrika Kusini, ni miongoni mwa klabu ambazo awali zilikuwa zinahusishwa kumhitaji pia nyota huyo. Unaambiwa kwamba wekundu wa Msimbazi ndio ameweza kukamilisha dili la Daniel Popa. Kauli ya CEO amesema kwamba ni kweli wamethibitisha wamemalizana na Popa kwa mkataba wa miaka 2, huku Simba ikilipa dau la shilingi milioni 480 kama sehemu ya uhamisho wa Daniel Popa kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi, na amesema kwamba wategemee mashabiki wa Simba kuweza mchezaji huyu kutambulishwa siku ya Simba Day, na hatotambulishwa kama alivyotambulishwa watu wengine, kama kuona posti za kwenye picha kwenye mitandao ya wekundu wa Msimbazi kama unavyoona, lakini yeye atatambulishwa siku ya Simba Day pamoja na kina Kibu Dennis na wengine kibao. Nafahamu wekundu wa Msimbazi pia wamefanya usajili wa ndani, lakini baadhi bado hawajatambulishwa. Kwa hiyo atakuwa ni moja kati ya sehemu ambayo atatambulishwa pale siku ya Simba Day. Bwana, weka maoni yako hapo kwenye upande wa comment. Unadhani Daniel Popa atakuja kuisaidia klabu ya wekundu wa Msimbazi kama ilivyokuwa kwa Chris Mushimba?